Awamu hii tumejipanga kwa lengo kubwa kuja na tuzo za reggae, I mean tuzo za muziki wa reggae na muziki wa danso Tanzania. Vipengele tulikuwa tunajadili mara ya mwisho juzi kama wanakamati, kwa sababu ni kamati ya watu kama 10, ni jopo, sio tu Di Mateo mtu mmoja.
Yes sir.
Kwa hiyo tulikuwa tunashauriana na so far tumepata vipengele kama vipo vipengele zaidi ya 15 ambavyo vipo, na naweza pia nikavitaja vichache. Tutakuwa tuna msanii bora wa kiume wa reggae na wa kike. Tutakuwa pia tuna msanii bora wa muziki wa danso wa kiume na wa kike. Tutakuwa tuna EP ama album bora ya reggae na danso. Tutakuwa pia na msanii ambaye ni mtumbuizaji bora, unajua. Lakini pia kwa watu ambao tunajua muziki wa reggae pia huwa unahusisha sana kuwa na bendi, muziki wa live. Tutakuwa pia tuna bendi bora ya muziki wa reggae ambayo itachukua tuzo. Kwa hiyo ni tuzo ziko zaidi ya 15.
Yes, ni tuzo zaidi ya 15. Na ni namna gani ambavyo mtawapata hao nominees na ni kwa muda gani mpaka muda gani pengine?
Yes, asante sana kwa swali zuri mno. Tumeweka kwa niaba ya wenzangu wanakamati, tuliangalia kigezo cha najua cha mwaka mmoja, mwaka mzima. Tukachukua interval ya kuanzia Julai 2021 mpaka Julai 2022, na maana mwezi wa 7 mwaka jana mpaka mwezi wa 7 mwaka huu. Hapo katikati tutaangalia nyimbo ambazo zimetoka, kama ni msanii mtumbuizaji bora, kama ni bendi bora, kama ni msanii bora wa kike ama wa kiume, hapo katikati. Sasa iko hivi, huu mchakato unaanza rasmi mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10 mwanzoni mapema tu ndio tutafanya hiyo hafla nzima ya tuzo, na hii hafla pia itakwenda na pamoja na tamasha la Kukae Moto Reggae Festival ambayo pia litajumuisha baadhi ya wasanii kufanya show live, unajua. Sasa nitoe tu angalizo namna ya kuwapata washindi ama mtu ambaye ana deserve kupata hiyo tuzo. Sisi kama wanakamati tutaangalia hiyo interval ya huo muda, lakini pia Kukae Moto ni rasmi inashirikiana na watangazaji ama watu wa media ambao wanafanya vipindi vya reggae. Tuna media kadhaa ambazo siwezi kuzitaja hapa kwa sababu hii ni Kiss FM na yenyewe pia ipo kwenye huo utaratibu, na media zingine zipo nyingi ambazo tunawatumia watangazaji wa vipindi vya reggae ambao wao pia watazungumza na wasikilizaji wa vipindi vyao namna ya kuwapata washindi. Washindi sio mtu anachagua mimi au Musabai au Punchu au nani, anachagua msikilizaji mwenyewe, ana vote, ndio tunampata mshindi kwa maana hiyo.
Tuzo kama hizi ambazo mmekuwa mkizifanya, sababu umesema ni mwaka juzi mlifanya, mwaka jana na mkufanya, mwaka huu mnafanya. Serikali inatambua kwa namna gani, mfano BASATA na serikali kwa ujumla?
Yes, niwakumbushe kwa mwaka juzi 2020 ambapo ndo tulianza awamu ya kwanza kutoa hizi tuzo. Tulianza tu kama vile tuwape watu hamasa, watu wa reggae, kwa sababu tunaamini kwamba kuna watu wengine wamekaa muda mrefu, ma legends, hawana hata tuzo moja. Sio kwa ubaya, lakini tu pengine walikuwa hawapewi thamani yao ya huu muziki. Tulianza ni kweli, na sisi kama taasisi tuko chini ya walezi wetu. BASATA ni walezi wetu kwenye sanaa nzima. Tuliwaandikia wakaconfirm, na hata kwenye utoaji wa tuzo za kwanza mwaka juzi alikuja mwakilishi, unaona. Sasa kwenye hizi tuzo pia tumeshaanza process nzima za kuwa nao pamoja kama wazazi wetu, watupe maelekezo, ushauri, tunafanya hizi tuzo ziwe ni bora kwa wasanii wetu.
Yes, Punchu Mwana, iko na swali kwako Mkushi.
Karibu sana Punchuman.
Di Mateo, vipi kwema?
Safi kiongozi.
Ya, ni kwamba kwa mimi ninavyotambua kwamba Kukae Moto ni taasisi kubwa sana, au sio?
Ndio kiongozi.
Na lengo lake ni kuweza kunyanyua na kubusti mambo ya sanaa na kuweza kufika mbali, au sio? Sasa kwamba hivi kuna wanamuziki ambao wapo mikoani, wilayani huko ndani ndani huko, na kwenye redio ndogo ndogo ambazo zinasikika wilayani nini hivyo, kwenye redio kubwa na kupo shughuli sana kuweza kufikisha nyimbo zao na kuweza kupata airtime kama hivyo.
Kabisa. Ndio.
Lakini pia ni kwa maana ya uzoefu sasa Kukaye Moto mwaka wa tatu sasa kwenye utoaji wa tuzo, ni jinsi gani inaweza ikawafikia wale wasanii ambao hawana ubavu wa kuweza kusikika
Ndio. Ndio.
Kushiriki katika tuzo hizo katika kushiriki katika tuzo hizo anazungumzia.
yeah. Yeah, ni jinsi gani mmejipanga juu ya hilo ese ili kuweza kuwanyanyua wale ambao pia wako mbali na wana muziki mizuri sana mazee, nafanyaje hapo?
Punchuman, umenipa swali moja zuri sana ambalo linalenga hasa kuhamasisha pia wasanii wa reggae wapate platform sehemu zozote, yani wasipate shida kwa hii nchi yetu ya Tanzania.
Nyama. Ndio.
Iko hivi, nalichukua kama challenge, na wewe Punchuman, bahati nzuri tumekuwa tukiwasiliana vizuri, na wewe pia bahati nzuri pia umekuwa ni mshauri hata wa vikao kadhaa ya Kukaye Moto, umekuwa pia unahudhuria. Sasa nikatenga muda na wasaa kuzungumza na wewe na watu wengine pia, tuwe na plani stahiki, aidha tunafanyeje, tutenge kanda ambazo tutaweka wawakilishi watakuwa wanapokea hizo nyimbo za wasanii, alafu sisi tunazipokea huku na kuzisambaza, au tutafanyeje?
Ndio.
Yaani lazima tukae chini tuzungumze.
Asante sana.
Yes, I bless. Na kwa kumaliza sasa, kipi ambacho ungependa kuambia wasanii wa reggae katika kushiriki katika tuzo hizo ambazo zinakuja hivi karibuni?
Cha kumalizia ni kwamba tumeona na tunatambua, tunathamini wanamuziki wa reggae na dancehall, yaani tunawathamini kweli kweli, sio kwa kuongopa, na tunaona kabisa wana deserve kupewa kitu, kwa sababu unaona siku hizi watu wanaendelea kaka. Nitawataja wasanii kadhaa, mfano juzi kati Jhikoman alikuwa ana launch filamu yake ya Maono, na juzi pia ameannounce kwamba anaanza kufanya Maono tour. Ni kitu kizuri, tulishakizoea tu kusikia kwenye watu wa Bongo Flava. Tumeona pia juzi kati Paul Miambo anatoa nyimbo back to back, anashuti mavideo makali. Tumeona pia Mr. Kamans anakuja kuperform show Tanzania baada ya muda mrefu, more than 10 years alikuwa anaishi Switzerland, anaperform mwezi ujao Tanzania. Kwa hiyo wasanii pia yaani lazima tuwape moyo. Nacho kiongea cha mwisho kwa niaba ya reggae na dance Tanzania nzima, sisi kama viongozi, sisi kama ma DJ, sisi kama ma presenters tunatambua umuhimu wao, na niombe tu wafanye kazi ambayo ni nzuri, audio, video kali, watapata airtime anytime.
Yes, pamoja sana Dimateo Zana, tukutakia wakati mwema mgoshi.
Nashukuru sana Musa Bai na Punchuman.
Yes I, yes I.